Karibu kwenye safu ya biashara. Kenya imepokea shehena ya pili ya mabogi katika juhudi za kuimarisha uchukuzi wa reli. Shehena hiyo ya mabogi 430 ilizinduliwa leo na katibu katika Wizara ya Uchukuzi Mohamed Dakha, aliyesema mabogi zaidi yanatarajiwa humo nchini katika muda wa miezi 2 ijayo. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Shehena ya kwanza ya mabogi 50 iliwasili humu nchini majuma 4 yaliyopita, ambayo ni sehemu ya juhudi ya serikali za kuboresha uchukuzi wa mizigo kutoka baharini hadi bara. Na hivi leo shehena nyingine ya mabogi 232 yatakayotumiwa na treni kwenye reli ya kisasa na mengine 200 ya kutumiwa kwenye reli ya zamani yalizinduliwa. Maafisa wanasema mabogi hayo yataongeza kiasi cha mizigo inayosafirishwa na kuchukua mahali pa yale yaliyoko ambayo yamedumu kwa zaidi ya miongo 4.
We made a decision through our minister to ensure that the railways, both for the old line and the new line, we continue to enhance capacity.
Kwingineko, ipo haja ya kukuza uvumbuzi na ushirikiano katika sekta ya ushirika kwa manufaa ya vyama vya akiba na mikopo. Afisa mkuu mtendaji wa benki ya Sidian Chege Thumbi anatoa wito wa kuimarishwa kwa mahusiano kati ya benki na vyama vya ushirika ili kuongeza ujumuishaji wa kifedha.
We extend the digital solution where it's a web-based application where members, whether you are customers or non-customers, you can access bid bonds for when you're tendering for various services in county, national government or parastatals. And this is an innovative solution by Sidian Bank that is extended to the SACCOs and other customers of the bank.
Hatimaye, wafugaji kutoka maeneo kame wametakiwa kukumbatia kilimo cha mboga za kiasili kwa lengo la kupunguza utegemeaji wa mifugo kama kitega uchumi bali na kuimarisha afya yao. Kaunti kama vile Kajiado, ambapo wakazi hutegemea ufugaji wa kipato, zimeanza kuchukua hatua za kujumuisha mboga za kiasili katika lishe yao.
African leafy vegetable is one of the sources where we'll not only be in addressing the issue of food and nutrition security, but we are also actually addressing the issue of income generation.
Edna Murungi, Darubini.